Lecho, nakuomba sana. Tabia ya kuninyanyasia mwanangu sitaki. Umenielewa eh? Hizi siku tatu nilizotoka hapa ndani, nimerudi nimekukuta live unaninyanyasia mwanangu, sitaki. Umenielewa vizuri? Mimi mwanangu sio zombi. Mimi mwanangu sio taila. Mwanangu mimi sio mdudu. Make nikopo natoka huko nje huko ndo ninakuja hivyo taratibu. Nasikia sauti yako tu. Nitakupiga. Sijui nita nini. Usije ukasubutu kumnyoshea mkono mwanangu ukampiga. Toka nimzae Laji, sija hata siku moja kumpiga, hata kofi sijawahi. Mpaka hapa alikofikia. Na kuomba sana, bora ya mimi mwenye huyu mtoto mwenye hali hii kuliko ya wewe Lecho. Hata wa hivi huna. Umenielewa eh? Naomba tuheshimiane sana. Ukiendelea na mambo yako, ukaendelea na tabia yako ya kumsunkwa sunkwa mtoto wangu, kumsukuma sukuma, sitokubaliana na wewe. Hapa nyumbani kwangu utatoka mchana kweupe na jua la utosi.
Ah? Makubwa. Yaani mwenzio ulivyoanza kuongea ulianza kuongea vizuri sana. Yaani mpaka nikasema umekuwa mstaarabu unaongea vizuri. Na mimi nipunguze makeke. Lakini kumbe unaongea pumba. Yaani mimi nilikuwa najua kwamba umerudi, utafika hapa utasema Lecho, nashukuru sana kwa kunitunzia mwanangu siku tatu, nimemkuta mwanangu hana ulemavu wote zaidi ya utaila aliokuwa nao. Nimekuta afya yake iko vizuri kabisa hajateteleka. Ungenishukuru. Lakini ndio kwanza umekuja kuharibu mada mwishoni. Eti mimi humu ndani nitatoka. Hivi kati yangu mimi na wewe humu ndani nani atatoka? Yaani sasa ngoja tuone kati yangu mimi na wewe nani atatoka humu ndani. Alafu hivi uogopi kwamba hati zote ninazo mimi na zinasoma kila kitu cha kwangu? Yaani huogopi kwamba nitakutimua muda wote? Alafu mimi mwenzio unajua nina siri sana. Nina siri sana. Ninajua kukaa na kitu moyoni. Mimi sio mlopokaji. Unajua eh? Labda nikwambie kitu ambacho ukijui. Mumeo karudi.
Mume wangu karudi Lecho. Karudi mume wangu.
Na ukiendelea na huo mdomo wako, nitamwambia mumeo kama ulikuwa unatoka na mdogo wake Masudi. Upo?
Halo? Kibaba Dula. Samahani, hapo ulipo uko sehemu salama kidogo tuweze kuongea? Okay, sawa, nisikilize sasa kwa makini. Mimi niko kwa Maya, sawa. Ila ni sehemu nyingine tofauti kabisa na hisi hata wewe hupajui hapa tulipo. Na tuko na Tony ndio. Sasa Maya kamleta hapa, mwenyewe anasema ni shehe kwa ajili ya kumwombea Tony. Sawa. Lakini kwa jinsi ninavyomwangalia yule shehe, hapana. Afai kabisa, ni muongo, ni tapeli. Sasa kama una nafasi, nataka tumpeleleze kuanzia leo hii. Ila iwe ni mimi na wewe. Sitaki mtu mwingine yote ajue kama tunamfuatilia yule shehe. Ndio. Ndio. Lengo tujue anaishi wapi, anafanya shughuli gani, Ikiwezekana familia yake yote tuijue ili tupate kujua nyendo zake ni zipi. Okay, sawa. Kama wewe utakuwa uko busy sana, sawa. Tafadhali naomba nitafutie nani Semendu. Naam. Picha zake ninazo. Nitakutumia picha wewe na Semendu pia. Ila zingatia, sitaki mtu yoyote ajue kama tunamfuatilia. Ni mimi na wewe na Semendu kama ataingia hapa. Okay, sawa. Fanya haraka iwezekanavyo. Gege Baba Dula. Sawa, kiharibiki kitu. Wewe si uko busy sana. Nimekwambia mshirikishe Semendu katika hili. Nimekwambia nitakutumia picha wewe na Semendu. Nataka haraka iwezekanavyo. Yaani leo hii tuanze kumfuatilia. Okay, sawa sawa, haina shida, nimekuelewa. Sawa.
Mtaalamu, mimi nimerudi. Na ninavyokuambia nimerudi, yani sielewi. Naona nahisi kama nachanganyikiwa. Kwa sababu ile hatari uliyosema kwamba inakaribia, naona ndio imefika. Huwezi ukaamini. Hivi baba mwenye nyumba amerudi. Ile nyumba ile ninayoitaka mimi, mwenye nyumba mwenyewe amerudi, yule baba. Sijui unanielewa? Alafu yote hiyo tisa. Nimekaa kidogo baada ya kutoka hapa. Mkeo naye sikarudi. Yaani sielewi, nimechanganyikiwa. Mpaka najiuliza kwani vipi? Yaani nahisi kabisa naenda kuikosa ile nyumba. Yaani sijui hata unanisaidiaje. Maanake naona mambo yanazidi kuwa meusi, naona nazidi kuchanganyikiwa. Ile nyumba mimi nahisi nitaikosa.
Aya. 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 Jawa jawa. Shi mimi shiliona hii shiku kabla wewe shijaja hapa na shilishikwambia shi ndio?
Ndiyo.
Shi mimi shinajua shikila kitu kwamba shile shibaba shitarudi na shikweli shimerudi. Na shile shimama shilishishepeperusha.
Ndiyo.
Shilionda shikapatikana na shishangazi yake. Shishangazi yake shina kitu shimefanya shule shimama. Shawa shawa. Shasha. Shio shina shishida. Shimimi shitakusaidia. Shilimunadi shipate ile shinyumba. Shitakupa shidawa. Shinatakiwa shikafanye kama shimimi shinafotaka. Shawa shawa.
Sawa.
Shawa yangu shina shishariti shio.
Moja.
Shitakupa shidawa shinatakiwa shiende shinjia panda. Shinawe ushoni. Shipake pia shikono sha kushoto. Shipake shikono sha kulia. Shipake shiguu sha kutoto. Shipate shiguu sha kulia. Shawa shawa.
Sawa.
Kitoka hapo shiende shinyumbani pale. Shikaeke katika shikona shote sha ile shinyumba. Shikafukie ila shinatakiwa shinuie. Ukiwa shinapaka shinjia panda shinanuia. Ukiwa shinapaka shinjia panda shinanuia. Shikiwa shinashukia pia shinyumbani shinanuia. Shila shariti shenyewe shasha. Shinatakiwa shishiongesha shimutu shoshote shitachokutana nawe. Shishiwe shimototo shikikuamkia shitikie. Shikiwa shikubwa shikushalimia shishijibu. Shikiwa shi baba yako, shi mama yako, shi shangazi yako. Shinatakiwa ushiongee. Shawa shawa.
Sawa, lakini ninapojulikana hapa mtaani mtu atakunisalimia tu nisiitikie.
Shimekwambia hivi, shikitaka shifanikiwe shipate ile shinyumba. Shimutu yoyote shishiongee. Shinatakiwa shishiongee na shimutu yoyote. Shitakuvumalisha shinuia, shitavumalisha shifukia. Shinatakiwa uingie shindani, uongee na huyo shibaba na huyo shimama. Shi mambo yako yote shitaka shawa. Na hakuna shimutu yoyote shitaongea shihabari nyumba. Wewe shasha shitakuwa na uwezo ya kufukuza wale wote ukabaki na shinyumba yako. Shawa shawa.
Sawa, hamna shida. Mimi naweza mambo yote.
Shawa, shinakupa shida hapa. Aya, mama we, mama we.
Samahani sana kijana.
Bila samahani, shikamoo.
Marhaba. Wewe ni rafiki na Raji na Role?
Ya, ndo mimi.
Ah, okay, nikajua na kufananisha. Hivi umeshanionea Role siku hizi mbili?
Hapana, ni pale nyumbani na kama wiki mbili tatu hivi sijafika pale. Yaani sijui kuhusu Lole wala Raja.
Na kupata taarifa zake labda kama yuko wapi?
Kabisa sijapata. Yaani wala sijui hata sasa hivi yupo wapi wala kiufupi tu sijui mzee.
Okay, sawa basi mwanangu, haina shida. Nashukuru, asante.
Ah, basi kwa mimi nikuache.
Asante sana.
Karibu mume wangu.
Mama Raji, hivi ni wewe au nakufananisha?
Ndo mimi mume wangu. Na mimi nikuulize, ndo wewe mume wangu au nakufananisha jamani?
Mama Raji, hivi wewe wa kumwacha Raji katika hali hii na kwenda kukaa huko zaidi ya siku tatu?
Mume wangu, mimi sijaenda kupuyanga. Na nilivyotoka hapa nyumbani, huyu dada unayemuona hapa nyumbani, nilimuomba. Nilimwambia naomba niangalizie mwanangu. Kwa sababu mimi huyu kumtuta na kumbeba siwezi, huko nilikwenda mbali. Nimwambia naomba niangalizie siku hizi, siku tatu. Ile siku ya tatu mimi narudi, ambao ndo leo. Akanikubalia sawa. Ndio maana nimetoka mume wangu. Unajua kabisa mimi mwanangu ninavyompenda.
Hivi Mama Raji, nataka uniambie kwanza, ulikwenda wapi na kwa nani na ulienda kufanya nini? Hivi unajitambua kweli? Unamwacha huyu mtoto zaidi ya siku tatu hapa akiwa na mtu ambaye mimi simjui, yaani simtambui hata alikotoka ni wapi. Unamwamini amini vipi huyu mtu? Uko sawa kweli mke wangu?
Huyu dada mimi namfahamu. Lakini kwa kumwamini simuamini tena. Namfahamu, ni shoga yangu kabisa.
Mama Raji, lakini sio kirahisi kama unavyofikiria. Huyu mtoto hata mimi ningekuwepo hapa nisingemwacha hata dakika mbili akae peke yake huyu. Kwa hali hii unayoiona, mimi nisingemwacha. Sikutegemea mke wangu kama ungechukua hiyo hatua ya kwenda kukaa zaidi ya siku tatu halafu kumwacha huyu. Kiukweli Mama Raji umenikwaza tena sana. Okay, sawa, tuachane na hayo. Ulinipigia simu, Lole hayupo. Raji ndio kama hivyo ninavyomuona. Haya, hebu niambie vipi kuhusu hili swala la nyumba?
Mume wangu, nilivyokuambia kwenye simu ndo vile vile. Akijabadilika hata kitu kimoja. Kwa kifupi ni hivi mume wangu. Mdogo wako Masudi alivyokuja Kaja kuharibu kila kitu. Yule dada alivyoniambia, nilimuuliza, kaambia mwanamke mwenzangu, niambie kwa nini unang'ang'ania nyumba yako? Alafu Masudi yuko wapi? Huyu dada alivyoniambia kwamba eti yeye alimpa dawa Masudi, Masudi kaniwekea mimi kwenye maji, nikanywa. Nilivyokunywa nikatoa hati, nikaeka saini yangu, ndo hati eti imekuwa ya kwao. Sasa hicho kitu mimi napingana nacho, na kinachoniuma zaidi, mdogo wako hapa kaondoka kwa mazingira ya kutatanisha. Sijui yuko wapi Masudi. Mimi hajaniaga. Huyu mwanamke wake nikimuuliza ananiambia mimi sijui. Anakuja hapa ananiambia nyumba yake. Vuta nikuvute ni kubwa. Kichwa hiki mme wangu sijui hata nifanye nini. Mtoto wangu anaumwa. Lole ndo huyo. Kama nilivyokuambia, wewe haupo. Mme wangu nachoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia, unaniaminisha mimi kirahisi rahisi hivyo niamini?
Mme wangu hawezi kuniingia akilini, ndio maana nikakwambiaje, nashukuru umerudi. Kwa sababu mimi mwenyewe mpaka sasa hivi bado sijachanganya kichwani mwangu. Kweli anayoongea huyu dada au ananiektia? Sijajua mme wangu, naomba nisamee.
Hebu vaa viatu vyangu mimi. Ashumu wewe ndio ungekupo mimi. Unakuja unanielezea hayo mambo. Kirahisi tu mimi nikukubalie tu. Nyumba imeng'ang'anywa, sijui imefanyaje. Kirahisi tu. Kiukweli mimi sipendi. Na nataka nikwambie kitu. Nisikilize. Nalonga vino. Nyungu ya mavuha yatulwa mavuha. Basi ngoja nami na uya.
Sasa mme wangu gojalo kwanza nkugambile mnumangu, ngoja.
Nagamba vino. Tulia uwele.
We mnumangu weye, ngoje kwanza mnyangu.
Dada.
Kumekucha.